Somo langu lina kichwa cha somo kile kile, kujifungua vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kujifungua vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kujifungua vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Somo langu kichwa kikuu cha somo hilo ni lile lile, kwamba kujifungua vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tulipita katika vipengele vingi vingi kadha wa kadha, na nikawa naongelea kwa habari ya vifungo. Na tukasoma ile Isaya sura ya 42 mstari wa 7. Nisomee kidogo. Isaya sura ya 42 mstari wa 7. Maandiko yanasemaje?
Isaya 42 mstari wa 7 nao unasema, kuyafunua macho ya vipofu,
Ndiyo. Kuyafunua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa.
kuwatoa gerezani waliofungwa. Namba moja, kuyafunua macho ya vipofu.
Yes.
Maana yake kuna watu wamefungwa pasipo wao kujua.
Yes.
Yaani wamefungwa lakini na hawajui kama wamefungwa. Swala la kutokujua umefungwa ni tatizo kubwa kuliko vifungo ulivyo navyo. Narudia tena. Swala la kutokujua umefungwa ni tatizo kubwa sana kuliko vifungo ulivyo navyo. Kitendo cha kujua tu kwamba hujui kama umefungwa ni tatizo kubwa sana kuliko hata vifungo vyenyewe. Kwa lugha nyingine, watu wengi wana matatizo na hawajui wana matatizo. Wanaishi tu. Yaani watu wengi wana matatizo na hawajui kama wana matatizo na wanaishi tu. Kutokujua una tatizo ni tatizo kubwa sana kuliko tatizo ulilonalo. Kwa sababu kitendo cha kutokujua una tatizo, hauwezi kutafuta msaada wa tatizo lako. Kwa lile tatizo linaendelea kukua. Kwa kuna watu hawajui kama wana matatizo. Ndio maana matatizo yao wanapokuja kutafuta msaada, tayari matatizo yameshakuwa makubwa kuliko matatizo yalivyokuwa mwanzo. Ndio maana anasema usividharau vifungo vyako visije vikakazwa. Watu wengi sana hawajui kama wana matatizo. Ndio maana hawahangaiki kutafuta msaada wa matatizo yao. Sasa kutokujua una tatizo, ndio Nabii Isaya anasemaje? Kuwafungua vipofu. Kufanyaje?
Kuyafunua macho ya vipofu.
Kuyafunua macho ya vipofu. Maana yake kutokujua una tatizo ni upofu. Kutokuona vifungo ni upofu. Kuna watu ambao hawajajua kama wana matatizo, ni vipofu. Hawajui kama wamefungwa na wanateseka. Wanajaribu kutafuta msaada, hamna. Wanajaribu kuhangaika, hamna. Wanashangaa matatizo yanaendelea kuongezeka kwenye familia, hawajui chanzo, hawaoni. Hata ukimwambia ndugu yangu naona una mateso, umefungwa, haelewi. Kwa nini haelewi? Wewe unaweza ukamlaumu ukasema huyu mtu hayuko serious, hajui kama ana matatizo, lakini huyu anatakiwa msaada wa kufunguliwa macho. Kwa nini? Kwa sababu haoni matatizo yake.
Kuwatoa gerezani waliofungwa.
Kuwatoa gerezani waliofungwa. Sio rahisi mfungwa kumtoa mfungwa mwenzake gerezani. Sijawahi kuona mfungwa amemwekea zamana mfungwa mwenzie. Sijawahi kuona kwamba mfungwa sasa anaenda kumkomboa mfungwa mwenzake. Haipo, haipo kabisa. Hata kama huyo mfungwa alikuwa kabla hajafungwa na cheo kikubwa, ni mkuu sijui wa majeshi, sijui ni mkuu wa maafande, lakini kitendo cha kuitwa mfungwa anavuliwa vyeo vyote na hawezi kuwa na msaada wowote kabisa. Hawezi kuwa na msaada wowote. Watu wengi wamefungwa kwenye magereza na hakuna mtu ambaye anaweza kuwatoa kwenye magereza isipokuwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Kama sio jina la Yesu Kristo, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kumtoa aliyewekwa gerezani ukamtoa gerezani. Haipo.
Haipo.
Mwanaume pekee tu aliyejitoa kwenye gereza la mauti ni Yesu. Tofauti na Yesu hamna mwingine. Yesu ndo alipoingia kuzimu akafa, akiwa kaburini bado alikuwa na nguvu ndani yake ya kumtoa kaburini na kuwa hai tena. Ni Yesu Kristo peke yake. Na kwa nini aliweza? Kwa sababu Roho wa Mungu alikaa ndani yake. Ikiwa Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, hata sisi yule Roho anaweza kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwenye upako wa kujitoa kwenye vifungo ni mtu mwenye Yesu Kristo ndani yake. Kwani kwa sababu ukiwa na Yesu Kristo ndani yake, maana yake una nguvu ya kutoka kwenye magereza ya mauti, una nguvu ya kutoka kwenye magereza ya vifungo. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kushinda mauti iko ndani yako, nguvu ya kushinda kaburi iko ndani yako, nguvu ya kushinda mateso iko ndani yako. Na hata kama wakikuweka gerezani, hata kama wakuzike, ile nguvu inayotenda kazi ndani yako itafufua, itakutoa kwenye mateso yako.
Preach on, Daddy.
Lakini kama haujaokoka, hauna Roho Mtakatifu, hauna Yesu, ndugu yangu, unafungwa huko pale pale.
Aya.
Unaona tuko kawaida. Wanasema wewe ndugu yangu, mbona mambo hayaendi? Mbona wewe uolewi? Wanamwambia mimi nitaolewa tu, si kawaida. Mwanangu, unaona una tatizo. Anambia mimi sina tatizo mama, niko sawa. Hawezi kuona. Hapa siongelei watu wa Kristo walioko humu, walioko kwenye magereza, naongelea watu ambao hawana neema ya Yesu Kristo ndani yao, watu ambao hawana nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimfunga gerezani mtu mwenye Roho wa Mungu atatoka tu. Ndio maana walipomweka Petro gerezani, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika wakashuka, wakafungua malango ya gereza, mwanaume akatoka. My Jesus. Kuna watu hata wakikufunga, wakikutesa, lakini kwa sababu ndani yako kuna neema na upako, uwe na uhakika, haijalishi itakuwa miaka mingapi, utachomoka tu.